Mnapita, mnajipanga vizuri, kikomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Karibuni sasa jeshi kubwa.
Simama imara, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake jenga kanisa, wanawake kuhubiri. Simama imara, simama imara, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake jenga kanisa,
Hiyo mwisho. Jipangeni hiyo mwisho. Wanawake kweli tunaweza katika yeye atutia. Jeshi la Bwana. Katibu, unawaona wanawake jeshi la Bwana? Unaona wanawake jeshi la Bwana? Tuko kazini, jeshi la Bwana. Tuko kazini. Wanawake tuko kazini. Haleluya, wanawake shangilia, mbona mmezubaa jamani? Wanawake watumishi wa Kristo. Tunasoma. Amen. Hivi kumbe Mungu amenipa jeshi kubwa namna hii. Mama mshauri, hebu geuka uangalie jeshi. Haleluya! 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 Amen. Kumbe ndio maana shetani ananipiga vita sana. Kumbe nina makamanda wengi hivi. Kumbe nina makamanda wengi hivi jamani. Haleluya! Yesu ni Bwana, shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Shetani amesaga meno leo. Kuzimu kumetaharuki leo. Kuzimu kumetaharuki leo. Safari iliyoanza mwaka 2021 leo imekamilika. Safari iliyoanza mwaka 2021 leo imekamilika. Haleluya! Haleluya! Wanaonielewa wanashangilia, ambao hawanielewi bado wanashangaa, bado mnashangaa. Amen. Amen. Hebu cheza kidogo.
Asifiwe. Asante DJ kwa kupiga huo wimbo. Unajua asili ya huo wimbo? Wangapi wanajua asili ya huo wimbo? Wanyoshe mikono. Wachache. Yani asili ya huo wimbo ndio huyu Sara shujaa wenu hapa. Ndio asili ya huo wimbo. Aliyetunga huo wimbo alipata maono ya kwamba niko kwenye jeneza, nimezikwa. Akatunga wimbo. Ghafla anasikia kweli, anasikia zile zilizoanza kusikika zile habari mwaka 2021 Februari 17 ndipo vita kubwa hii ilipoanza, ambayo leo kwisha kabisa. Amen. Amen.
Ngome za magonjwa, ngome za laana, za umasikini, ngome zimeanguka, ngome za misiba, ngome za magonjwa, ngome za mapepo, ngome zimeanguka.
Amen. Mtuvumilie tu jamani. Si ndio kanisa limetupa wiki? Hatuwezi kupewa siku nyingine. Mwenyekiti njoo hapa uongee, yani haitokee. Wewe tu hapa elezea tangazo lako. Lakini leo mchungaji hawezi kuninyang'anya mic. Roho Mtakatifu tu mimi aniambie mwenyekiti hapo uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo CMF mtuvumilie, idara ya watoto mtuvumilie, CAs vijana wa kiume mtuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo lazima tulielezee vizuri, uelewe. Usimzuie mke wako. Na hata kama mvivu, ninakuomba baba uliyeko hapa. Hiyo inanitesa sana kuona kwamba wanawake ni wengi lakini hawashiriki pamoja na wenzao. Ninaomba utusaidie kutusisitizia mwanamke, binti. Sisi tunapokea hata kama ni mtoto wa kike, kama unaona ana hiari ya kuja. Ndio maana ya wanawake. Anajifunza WW utumishi akiwa bado mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Akifika umri wa binti anakuwa mwana CAs mzuri, anakuwa mwana WWK mzuri, na atakuwa mke mwema baadaye. Hatuwezi kumwandaa mke kwa ajili ya siku moja, tunamwandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo naomba sana wakina baba muwe mnawasisitiza na kuwahimiza wanawake kuja kwenye idara. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo mazuri, sio kuimba tu, tunajifunza vitu vingi sana. Mungu awabariki. Sasa wakati huu ninaomba twende kwenye lengo moja kwa moja. Ninaomba viongozi wangu mahali popote mlipo msimame karibu na mimi hapa ili iwe rahisi. Viongozi wa WWK ninaomba msimame karibu hapa, mkusanye vitu vyetu vile ili tuende kwa ratiba haraka. Wakati huu sasa tunamshukuru Mungu. Sisi kama idara ya wanawake mahali hapa ametupa kumtumikia Mungu kwa mwaka huu na kutimiza malengo yetu ya sikukuu. Kulikuwa na mambo mengi tulitamani kuahirisha, lakini nikamwambia viongozi hata kama itatokea nitashindwa kabisa, lakini sikukuu isiahirishwe, kwa sababu hili ni jambo limeombewa kitaifa mahali pamoja. Mkiahirisha ni kweli mtafanya, lakini ule uwepo na ule upako unakuwa haupo kama vile yani. Bwana Yesu asifiwe. Labda mfanye jitihada sana, kwa sababu hapa imeombewa sana hii siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, viongozi wote tuko wazima. Bwana Yesu ametupitisha katika mambo mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu leo tuko hapa. Kwa hiyo sasa tunakwenda kutoa zawadi yetu kama ifuatavyo. Kabla tujasema ile zawadi yetu ya mchungaji, tunaye mchungaji wetu msaidizi, Mchungaji Flora Mpinga. Ninaomba mahali popote ulipo mchungaji wangu, nampenda mchungaji wangu hata kama hamumuoni, lakini anafanya sana mawasiliano na mimi, ananitia moyo. Hata kama ukiona humuoni kwenye idara mwanamke, anatutia moyo sana, anatufariji sana. Ananiambia mkurugenzi, endelea mbele, Yesu yupo. Ananiambia mara nyingi usiogope, usiogope. Hata kama ni usiku yuko kazini ananitumia message. Hata juzi tu usiku kanitumia message ya kunitia moyo. Kwa hiyo na sisi pamoja kwamba tulikuwa na utumishi mkubwa, mchungaji wetu utatusamee, lakini tumetamani kusema asante kwa Mungu kwa ajili yako. Mungu ametupa uwepo mahali hapa, mchungaji wetu msaidizi, tena mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni heshima yangu sasa muweze kukabidhi zile zawadi zetu kwa mshauri wetu wa idara, Mchungaji wetu Christina Enoch Mbilinyi aweze kutukabidhia zawadi zetu kwa mchungaji wetu Flora Mpinga. Amen. Basi sasa tunakwenda kwenye zawadi yetu ya pili, na ndio zawadi yetu itakuwa ya mwisho kwa mchungaji wetu kiongozi na mchungaji wetu msaidizi. Hii inakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi yetu kwa kweli kubwa sana, imeshindwa kubebeka. Tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kubeba hivi vidogo, hebu sogea vionekane. Ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyoweza kuvibeba ni hivyo. Zawadi nyingine ninaamini masaa kama mawili yajayo mbele sisi wote tutakwenda kuishuhudia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mahali hapa tutaisema tu kwa maneno na tusichukue muda mrefu. Zawadi hii jamani ilianza safari yake kwa uongozi huu wa mimi Sara Mwaikonge, na awamu kama tatu hivi, hii ni ya tatu, ya nne kuanza hiyo safari ya hiyo zawadi. Ilianza mwaka 2021. Kwa kila mwaka tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo kwa safari hii sasa imekamilika, lakini nitasema kwa safari hii tu. Safari hii tu zawadi yetu ilikuwa ni kukamilisha nyumba ya mchungaji kiongozi. Sisi wanawake tulikuwa tunajisikia vibaya, mchungaji hana gari, mchungaji hana mahali pa kuishi, mchungaji hana gari. Kwenye mkutano kwa sasa tuwafanyeje? Tulitegemea sasa mchungaji kashahamia, gari litakuwepo. Tukavutana sana. Nikamwambia wanawake msiogope, Mungu analo jibu la hili swali. Nyie tuendeleeni tu na changizo, Mungu atajitwalia utukufu. Mungu akajibu, mwezi wa 12 gari likapatikana. Tukasema haleluya, Bwana anajibu maombi yetu. Kwa hiyo sasa tukasema nguvu yetu kubwa White House. Tukakamilishe White House, na sasa ni White House, na kualika usiache kwenda kuiona. Ni jumba la ajabu, ni jumba la kuvutia, linapendeza. Mwaka huu limetugharimu kiasi cha shilingi 18,350,700. Kwa mwaka huu 18,350,700 kufikia pale ilipofikia. Tunajua kwamba kuna vitu vingine havijakamilika, lakini kwa 95% nyumba imekamilika sasa. Mungu awabariki sana wanawake. Mungu awabariki kwa kuniombea mbeba maono. Mungu awabariki kwa kukubali maono yetu. Na sasa Bwana amefanya. Tunakwenda kushangilia na kuangusha ngome kule. Asiwepo mwanamke wa kubaki kwenda nyumbani. Ngome zinaenda kuanguka kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama yetu na baba yetu, ni heshima yetu siku ya leo kukukabidhi rasmi. Tumeacha kuja na funguo kwa sababu kuna hilo tendo litatendeka. Kwa hiyo tunaomba tukabidhi hapa kwa maneno, lakini baadaye viongozi wetu wa juu kabisa watakuwepo kwa ajili ya kukabidhi nyumba viongozi wa section. Kwa hiyo kwa nafasi hii kama mwenyekiti ninaomba hapa nikabidhi kwa maneno nyumba ambayo imekamilika sasa. Mungu awabariki sana sana sana. Yani sina maneno ya kuongea, lakini Mungu wangu anajua. Mungu awabariki. Karibu baba na mama kama mna neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana wanawake, mkiongozwa na mashujaa hawa wanane. Mungu awabariki sana. Sina maneno ya kuongeza ya kusema, sina kabisa. Utakapoenda kule utasema ni kweli mama mchungaji alishindwa kusema.
Kulingana na jambo lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno, sina. Kweli nawashukuru wote. Wamekuwa wakikimbiza kijiti hiki, ndio wenye maono wanawake toka uongozi uliopita walikuwa na maono hayo, lakini waliokuja kukamilisha jeshi hili lililosimama kwa leo hii tunaingia kwenye ile nyumba kwa ushindi mkubwa sana. Na si kana kwamba wamama, kuna kipindi kanisa liliingia, vijana waliingia, CMF waliingia, lakini waliokuja kumalizia, kwa sababu yalikuwa ni maono ya wanawake, na ndio wamekuja kulimalizia wao wenyewe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana mwenyekiti pamoja na kamati yako. Sina maneno mengi ya kusema. Wakati mwingi nikizungumza na huyu mama nasema
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kubwa kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba, na alipotuumba hakuna aliyesema naye lolote ila mwenyewe aliona. Akasema haifai huyu mtu awe peke yake, na nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo mwanamke akaumbwa. Na alipoendelea Biblia inasema ikamwita jeshi kubwa. Mungu alijua umuhimu wa mwanamke, na sisi tunaendelea kuona hasa katika kanisa la TAG. Idara hii tangu imeanzishwa huko kanisa likianza dogo Marekani, ni idara moja ya idara ambayo imewashika wachungaji sana katika zile huduma za muhimu, hata kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi nawashukuru kanisa la mahali pamoja hapa Kitunda Machimbo. Tulipohamia mahali hapa 2014 Februari na kupokea kazi ya Mungu mahali hapa, ilionekana kama tumeangamizwa, sababu nimetoka kwenye kanisa kubwa lililojengwa kubwa, watu wengi 310, wakati tumeacha. Tukaja hapa tukapokea watu 130, wanaume 30, 120, wanaume 30, wanawake 90. Lakini utii kwa Bwana ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo wengi walitazamia sasa mzee anatumika tena amezeeka, wanamhamisha labda hata ndio sasa kama wanamwangamiza, alafu ametumika uangalizi nini, hana gari. Lakini Mungu aliye mwaminifu ametenda makuu. Sasa nina gari, na ile gari yangu kwa hapa Machimbo kuna sifa ya mchanga. Kokote uliko kuna mchanga, gari nyingine zinashindwa, wewe niite mimi, ita tu DDY. Wewe ita tu mzee wa White Car DDY T259. Inapita kabla ya kuweka kale kakawawa. Lenyewe linadunda, ndio wanachokishangaa huko. Yaani hatujaweka four wheels, changa lote lenyewe linapita mpaka watu wanashangaa. Kwa hiyo Mungu amenipa gari tena nzuri. Na sasa Mungu amekamilisha, amenipa jumba kubwa la aina yake. Kila mtu anafika pale anatamani ile ramani. Lakini haya yote yamefanyika baada ya kuhamia hapa na kuwa pamoja na nyinyi watu wa machimbo, wanaume kwa wanawake. Toka uchache wetu tukibadilisha kanisa hili, tukitengeneza ili tupate hewa nyingi, tukifanya kazi ya Mungu na kuendelea mahali hapa. Lakini huku bado mliona kwamba kuna jambo la muhimu mchungaji apate, nalo ni kupata nyumba na kuweza kupata gari. WWK waliona ile 2014 nilipofika, 2015 tayari chama mahali hapa kilianza kuangalia huyu mchungaji vipi, mtu mzima anakwenda sasa, tutafanyaje, tununue kiwanja nini? Lakini baadaye wakagundua wenyewe kwamba kumbe kiwanja kipo. Kwa hiyo wakaomba ruhusa sasa wao wajenge. Nikamwambia jamani, iko nyumba kule nimejenga vyumba 6 ikanishinda, nikaweka vitatu, nikamaliza bei vitatu, anakaa mtu na kanisa tukaanzisha pale. Yule mchungaji nikiwa mwangalizi, tulipopata kiwanja kule Kibeberu tukanunua. Mzungu mmoja alikuwa anatoa kupitia Askofu Mwiche kwa maeneo magumu, kwa hiyo na mimi nikapata nikiwa mwangalizi, tukanunua kiwanja. Kwa hiyo mchungaji yuko kule pale, akakaa mtu mwingine.
Kulinda tu lile eneo. Eneo lile ni kubwa na nina hati ile kubwa. Mwaka jana ndio nimepata hati ile kubwa ya miaka 99. Safi kabisa. Eneo ni kubwa, limepimwa na kila kitu. Ndipo 2015 nafikiri 16 ndio shughuli zikaanza mdogo mdogo, na ilianza katika hali ya kushangaza. Maana yake ile ramani ilipoletwa ilikuwa ya kutisha. Ile ramani wakati wamejenga tu nyumba, ikifika kwenye madirisha ukiingia unapotea. Maana ukiingia hivi hujui uliingilia wapi. Hata mwanangu Nehemia na ujanja wake alipotea akapiga kelele. Kaingia halafu ajue anatokea wapi. Kwa hiyo ilikuwa inashangaza, lakini wanawake jeshi kubwa waliamua kwamba jamani, tutafanya hivyo. Kanisa likatazama, idara nyingine zikatazama, zikaingia ingia, mbeba maono yuko pale na mwenge wake mbele. Ikafika mahali yote yamefanyika. Leo hii jumba lile lipo katika viwango vizuri kabisa, na leo mmetamka kwamba mnanikabidhi, na mimi napokea kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi namuomba Mungu wa mbinguni awalipe kama neno lake lilivyo. Yeye aliyesema kwamba mtu akifanya lolote kwa watu, kwa mtumishi wake, hata kama alichokifanya kina udogo wa kikombe cha maji baridi, Mungu akasema huyo mtu atalipwa malipo ya kitumishi. Basi naomba wanawake na waume zenu wale wazuri na watoto wenu na familia na jamaa zote mlikotoka, Bwana azibariki, ili utumishi huu uwe ushuhuda kwamba mlichokifanya Bwana hakusahau, na Mungu awape afya njema, uzima na baraka tele. Hili jambo limeniweka vizuri mimi, watoto, familia, jamaa. Kama walizani ulokole na kutumika katika Mungu sio kitu cha maana, hakuna lolote, hilo halipo tena. Hata wakati ule wa msiba jengo halijamalizwa, watu kaanza kushangaa, hey, jumba hili lote. Mpaka wengine Wazaramo wengine, sasa hili jumba lote kubwa na lemi vyumba, mtu unazunguka huko mpaka unapotea. Mtu anapiga sasa mtu unazunguka unaingia huko hata hujui unaelekea wapi. Lote la nini? Nikasema Mungu alifanya kwa makusudi ili watu wajue wokovu upo na kumtumikia Mungu kuna faida. Wimbo babu zetu waliimba zamani kwa nderemo, huku wana vilaka nyuma, kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Hawana magitaa, wanapiga vingoma tu, kumtumikia Mungu kuna faida. Sasa mimi ni shahidi wa mambo haya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, kwa sababu Mungu alisema kwamba atainua watu na kabila za watu. Sasa wamama hao wote sio Wazaramo. Hebu aliye Mzaramo nyoosha mkono. Haya, jirani wa Mzaramo Mdengereko labda. Unaona kule kuna mmoja. Haya, mwingine mjirani tu Mdengereko, hapa hapa kutoka Morogoro, kutu hao na Waruguru, hao ni Wazaramo. Haya, wawili watatu, hawa wote nimewapata wapi? Kina mzee Mula wako hapa. Kuna wapale, kuna jamani hawa wote, lakini ni Mungu amewainua, wameitika, wamefanya makubwa. Mwenyekiti, napokea, Mungu akubariki, na bado tutazungumza tena kule. Kwa hiyo nasema kwamba Mungu awabariki, awabariki, Mungu alibariki kanisa, awabariki waume zenu wazuri. Mlipokuwa mnatoka na kusumbuka wakakubali, na wote waliowaunga mkono, Mungu awabariki sana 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 sana. Asante.
Amen, amen. Basi tunatamani kusema sana lakini muda, na tutasema vizuri kule. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza vizuri kule. Hapa tunahitaji sasa kumwabudu Mungu na tusikie pia Mungu anasema nini na sisi katika siku hii ya wanawake. Wakati huu utakuwa mwanamke taratibu taratibu, unashika mkono mchungaji sasa, unacheza ukiwa unarudi katika uwepo wa Bwana ili tuweze kuendelea na ratiba. Karibu DJ. Wanawake taratibu, unacheza, unamshika mkono mchungaji, unasema asante baba, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Unapita, unarudi kukaa.